Mtazamaji wa Barmedastv, karibu katika matukio ya siku ya leo. Jina langu ni Rehema Evans. Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Nape Nnauye ameitaka wilaya ya Chato kuonyesha mfano katika zoezi la kuhakikisha madawati yanapatikana kwa wanafunzi wa shule zote za msingi na sekondari ifikapo mwishoni mwa mwezi Agasti. Mheshimiwa Nape Nnauye ameyasema hayo alipokuwa mgeni rasmi wa harambee ya uchangiaji wa madawati wilaya ya Chato iliyofanyika katika ukumbi wa New Mwanza Hotel uliopo jijini Mwanza.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Rais sana kwa kuanzisha mchakato huu. Na mimi natambua kwamba wananchi wetu wamekuwa wakijitolea sana, na hapo umesema nichukue nafasi hii kuwapongeza wanachato. Mmebanana yakapatikana madawati 18,000 katika kipindi ambacho watu wametoka kuchangia maabara wakaingia kuchangia madawati 18,000. Nadhani sio kazi ndogo, lazima tuwapongeze. Tunaujua hali ya maisha ya watu wetu, kujibana wakachangia hata hapo walipofika, nadhani ni moyo mkubwa. Ndio maana sisi ambao Mwenyezi Mungu ametusaidia kidogo, ni vizuri tuunge mkono juhudi za wanachato. Kwa hiyo hapa kwa kweli tumekuja kuunga mkono kazi nzuri ambayo imeshafanywa na wanachato. Katika madawati 28,000 wao wamekwenda 18,000. Na hawa ni wauza dagaa, wauza nyanya, vitumbua, vitu vidogo vidogo. Kama wao wameweza kufika zaidi ya nusu, bila shaka ndio maana umepata ujasiri wa kusema kwa kweli sisi ni muhimu tukamaliza.
Akifungua harambee hiyo, mbunge wa Chato na naibu waziri wa nishati na madini Mheshimiwa Medani Kalemani alisema kwa sasa wilaya ya Chato ina upungufu wa madawati 10,000 na vyumba vya madarasa 54 ambavyo bado ujenzi haujakamilika.
Wilaya ya Chato ina jumla ya shule za msingi 131 na shule za sekondari 26. Kati ya shule sekondari 26 ni shule tatu za shule binafsi, private school, na ina jumla wanafunzi 104,053. Jumla wanafunzi waliopo Chato, na ilihitaji jumla ya madawati 28. Mpaka sasa tumekusanya madawati 18,000, tunapungukiwa madawati 10,000. Lakini na shule za sekondari zenye upungufu wa madarasa 54 ambayo tulishaanza kuyajenga, ndio katika hatua za kuyakamilisha. Na niseme tu, wananchi kwa nguvu zao, wananchi wa Chato nawapongeza sana, pamoja na kwamba hawako hapa, kwa juhudi zao za kukusanya hata madawati 18,000. Lakini si wao tu, ni pamoja na wadau wengine.
Mimi kwa heshima alionipa naibu waziri Dodoma tulikutana, natoa 400,000, kesho namalizia 600,000.
Mimi binafsi nitatoa shilingi milioni 2 kwa ajili ya utengenezaji wa madawati. Lakini kama halmashauri tunaendelea na taratibu kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo ili tuondoe kabisa upungufu wa madawati 10,000. Asante sana.
Mimi naitwa Pascal Lutandula, kama nilivyojitambulisha ni mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wadogo wote wanaotoka wilaya ya Chato. Sasa nasema tu hivi kwa sababu mimi ni mchimbaji alafu ni mdau wa maendeleo, nachanga milioni 10.
Mimi nitachangia shilingi milioni 1. Naitwa Kiswaga.
Chonge rasmi mimi kwa sababu ya huo ugeni uliousema, nitachangia shilingi milioni 1.
Lakini chama na mimi nimechanga sana maeneo mengi, maeneo hata wabunge wote wameshaniumiza hawa. Sasa hata nikichanga 100 na mimi kama huyo mwenzangu, nadhani nitakuwa nimetimiza na nitakuwa nimekupa heshima ya kutosha, maana yake nimeingia na wewe. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 300 zimepatikana katika harambee hiyo na madawati zaidi ya 300, huku